Afya Mutahi Kagwe ametoa onyo kali kwa wale wanaowahangaisha raia wa kigeni kwa madai kuwa ndio chanzo cha virusi vya corona.
Waziri Kagwe amesema hayo leo jijini Nairobi alipokutana na magavana kujadili namna kaunti zote 47 zilivyojiandaa kukabiliana na virusi hivyo endapo vitazuka hapa nchini.
So far, God has been kind to Kenya. They are all negative. We don't have a single positive case in our country at the moment.
Licha ya kuthibitishwa kutokuwepo kwa virusi vya korona humu nchini, virusi hivyo vinaendelea kuzua wasiwasi kote duniani.
Counties also must establish immediate isolation and quarantine facility. Counties have been given 2 days to make sure that their facilities are ready, and the national government is going to equip and provide medicine and the protective gear for these facilities at the county level.
Hatua ya kutengwa na kuzuiliwa kwa raia 6 wa China katika kambi yao eneo la Mutomo siku 21 tangu kuwasili kwao imezua hofu. Wakenya wamesisitizwa wazingatie usafi wa hali ya juu.
We need to sanitize people before they get into markets. We are asking the CECs responsible for water to ensure that those markets have water.
Wananchi pia wametakiwa kuwa makini na taarifa wanazoeneza mitandaoni kuhusiana na korona.
It is a criminal offense punishable by a jail term and a huge fine to pass on information or to SMS information knowing that or knowing that the information is false or not knowing that the information is correct.
Na wale wanaowanyanyapaisha wa China wametakiwa wakome.
So we need to be careful. We also have our people in China. We have over 3,000 Kenyans in China, not to mention the other Africans. What is going to happen if there is a response also on their part?
Hofu ya virusi vya korona imeathiri sekta tofauti za kiuchumi duniani. Fatma Bugu, NTV.